Let me say good morning, my people. People of God. Quick reminder, man. As you know, our own Abby Chams, she has been nominated for BET Music Award. So yeah, make sure you get voted. The more you vote, you're making it possible. Let's go. Let's take this. It's coming home. Make sure you vote for the queen, right?
Guys, please vote for the Queen, Abigail, Best New International BET Award. You know, this is for East Africa. This is for Tanzania. So please vote for the Queen. Make sure una comment Abigail kwenye post za BET au sababu ili aweze kushinda ituzo na kurudi nayo nyumbani. Mimi naamini ni mshindi ambaye kabisa ataileta ituzo hii nyumbani. So please vote for the Queen. Au bana. Yes, tulete mzigo nyumbani. Peace.
Mambo vipi Tanzania, mko poa? It's your girl Mimi Mars Sugar Queen and I'm here to ask you all tumpigie kura Abigail Chams. Guys, she's been nominated kwenye BET Africa International. Oh my goodness. Sasa tunataka ushindi urudi nyumbani Tanzania. Unachotakiwa kufanya kuweza kupiga kura ni kufollow page ya BET Africa na kupenda ile post ambayo amewekwa Abigail Chams. The more likes, ushindi unakuja kwetu. Mnasubiria nini? Na muda umebaki mchache sana. Basi fanya haraka tulete ushindi nyumbani.
Ladies and gentlemen, my name is Barnaba Boy Classic, coming you screen TV, best friend we on it. You know, you guys niko hapa, mashabiki zangu wa Tanzania wote. Let's support our baby girl, Abby Chams, to make sure awards inarudi nyumbani. Cha kufanya nenda kwenye page ya BET, hakikisha una like picha yake kwa wingi na tuendelee kumpatia ushindi malkia wetu, na sisi kama Tanzania tuendelee kujivunia super super duper talented Abby girl, Abby Chams, malkia wa nguvu. Let's vote for her, please. Barnaba Boy Classic, my pound top. Let's support Abigail Chams, Abby, Happy girl, Classic.
Tanzania imebaki siku moja tu. Afrika Mashariki imebaki siku moja tu. Abby anawania tuzo ya BET. Tunahitaji kufanya kitu kimoja tu, kwenda pale kwenye ukurasa wa BET kulike hiyo picha ya Abigail Chams mpaka kieleweke. Yaani tubakia na siku moja tu, basi tunapaswa kukimbia sasa hivi, sasa hivi jamani. Kufanya sanaa sio kitu kirahisi na kujulikana katika kipengele cha kimataifa sio kitu kirahisi. Mnajua kwamba mdogo wetu anastahili kabisa. So please, nawaomba kama una wakati siku ya leo, fanya kukimbia kwenda kwenye ukurasa wa BET International, like hiyo picha ya Abby, weka makopa kopa, weka mamoto moto moto. Jamani, tuzo irudi nyumbani kwa sababu itafungua njia kwa watu wengine wengi zaidi katika tasnia ya muziki na tasnia zingine mbalimbali. So let's do the right thing, let's bring this award home. Abby, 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 Abby.
Hai, mambo vipi wa Tanzania? Mimi naitwa Young Lunya aka Mbuzi. Niko hapa kukuambia kitu kimoja. Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu Abigail Chams ameingia kwenye kinyang'anyiro katika tuzo za BET Awards Marekani, akiwa kama Mtanzania au East Africa wa kwanza kuwahi kushiriki wa kike, I mean, kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo yes, tumpigie kura kwa wingi iwezekanavyo, hii tuzo irudi nyumbani. Hii tuzo inatakiwa irudi nyumbani Tanzania kwa mara ya kwanza. Inabidi mtu kutoka kwenye jamii yetu au amechukua hii tuzo kama msichana ambaye anapambana na anapambania taifa pia. Kwa hiyo yo, let's go everybody. Piga kura kadri tunavyoweza kupiga kura, hii tuzo irudi nyumbani. Let's go, let's go, let's go.
Jina langu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Kwa unyenyekevu mkubwa na kuja mbele yako kukuomba tuungane Watanzania wote na wapenda muziki wa Tanzania kumpigia kura binti yetu Abigail Abby Chams ambaye anawania tuzo za BET. Tunachotakiwa kufanya ni kitu rahisi kabisa. Twende kwenye ukurasa wa BET International ambao hapa chini nimeutag. Kisha nenda kwenye picha ya Abigail Abby Chams na ukalike picha hiyo. Ukifanya hivyo utakuwa umepiga kura, umempigia kura binti yetu ili aweze kushinda tuzo ya BET na kuwa mwanamke wa kwanza kushinda tuzo hiyo. Tumebakiza siku moja tu. Twendeni kwa maelfu kwa mamilioni tumpigie kura nyingi Abigail Abby Chams. Hii ni ya kwetu, inawezekana kuja kuleta heshima kwa nchi yetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amempigia kura Abigail Abby Chams. Wewe unasubiri nini?
Haraka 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 sasa hivi ukiona ujumbe huu, nenda kwenye ukurasa wa BET International ambao nimeutag, nenda ka like picha ya Abigail Abby Chams, utakuwa umempigia kura na Tanzania tutashinda tuzo hii ambayo italeta heshima kubwa kwa Tanzania, heshima kubwa kwa muziki wa Tanzania na heshima kubwa kwa binti yetu mdogo kabisa ambaye anakuja kulijenga taifa letu kupitia muziki. Asanteni sana wote ambao tayari mmepiga kura na wale ambao bado, haraka haraka twendeni tukapige kura tumwezeshe binti yetu kushinda tuzo hii.
Bana, moja kati ya kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho nimezidi kukiona katika siku hii ya leo ni namna ambavyo viongozi mbalimbali, mastaa mbalimbali walivyojitokeza kuhakikisha kwamba siku hii ya leo ndo siku ya mwisho ya kwake Abigail Chams kwenda kuweza basi kuwania tuzo hii. Yani katika swala zima la kura, basi leo ndo siku ya mwisho ya kwake msanii Abigail Chams, au ndo siku ambayo basi kura zinaenda kuhesabiwa katika siku hii ya mwisho katika kipengele cha Best New International Act. Sasa katika moja kati ya kipengele ambacho Abigail Chams amechaguliwa, naweza nikasema kwamba Abigail Chams kwa muda huu ndo moja kati ya mtu ambaye anaongoza au ni moja kati ya mtu ambaye amepigiwa kura nyingi sana mpaka muda huu tunavyoongea sasa hivi ni saa 3 na dakika 28. Abigail Chams ana kura 176,000, lakini pia comment ni 37,000, sharing zilikuwa 755, zipo 755, ambako tuzo hizi zitagawiwa Jumatatu tarehe 9 ya mwezi wa 6, ambako Abigail Chams ni moja kati ya mtu ambaye atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watachukua tuzo hii kwa kama mipango ikienda sawa sawa na jinsi ambavyo tunaona, kwa sababu watu ambao wako katika kipengele hichi hichi ambacho Abigail Chams yupo, naamini kabisa kwamba wameburuzwa kwa namna moja au nyingine, tena hatua nyingi sana. Hakuna mpaka kwa muda huu ambaye yoyote yule ambaye ameweza kutimiza likes 100,000, ila kwa Abigail Chams anakaribia kabisa 200,000, yani amebakiwa na kitu kidogo sana. Ila kile ambacho nimekipenda zaidi ni namna ambavyo mastaa mbalimbali wamejitokeza kuonyesha ule mshikamano, wametoka kabisa na video wameamua kuposti kabisa waziwazi. Mtu wa kwanza kabisa ni Vanessa Mdee. Wengi tunajua kabisa Vanessa Mdee ni moja kati ya mtu ambaye ameipambania Bongo Flava katika upande wa wanawake kwa nafasi kubwa sana. Ninaweza nikasema kitu cha namna hiyo. Amepambana kuanzia kipindi hicho wanaimba na kina Naril bana mpaka katika hapa katika kidogo alivyokuja kutangaza kwamba kwa sasa anaacha muziki. Watu wengi waliumia sana kwa sababu aliachia muziki katika sehemu ambayo alikuwa katika peak, yani nikiwa na maana kwamba alikuwa katika level ambayo ni kubwa sana, na katika siku ya leo basi naye pia ameungana katika jambo hili kuhakikisha kwamba naye Abigail Chams basi angalau naye anakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kuchukua angalau tuzo hii ambayo ni kubwa ya BET. Bana, BET ni moja kati ya tuzo ambayo ni kubwa sana katika mtu ambaye anayo mpaka kwa hivi sasa katika nchi ya Tanzania. Diamond Platnumz mwenyewe hana mpaka muda huu tuzo ya BET Awards. Lakini pia ameshawahi kutajwa sana katika vipengele. Mwaka 2024 ni moja kati ya mtu kama sio 2023 sorry, ashawahi kutajwa katika kuania kipengele hicho na alikuwa anachuana vikali sana na Burna Boy, na moja kati ya mtu ambaye alikuwa anasema kwamba Diamond Platnumz kwa mwaka ule asipigiwe kura alikuwa ni Mwijaku, na ndio kilichopelekea mpaka akaunti yake kushushwa. Alionekana kwamba ni mtu ambaye anaonyesha chuki za wazi wazi. Sasa katika posti ambayo Vanessa Mdee aliweka Abigail Chams ameweza kuiposti, na posti hii ya Vanessa Mdee anavyomwombea Abigail Chams kura katika kipengele hichi, basi imeweza kupata likes 18,100 mpaka kwa muda huu saa 3:31, na comment 420, sharing zilikuwa ziko 119 kwa muda huu ambao ni saa 3:31 tunavyoongea. Lakini pia tunaongea hapa hivi ni hii hapa ni posti ya kwake Rayvanny Vanny Boy ambayo basi Abigail Chams naye ameweza kushare kile ambacho ameona kabisa kwamba Abi anastahili kuwania tuzo hii. Yeye Rayvanny ndio mmoja kati ya mtu ambaye ana tuzo hii mpaka kwa muda huu. Yaani ni mmoja kati ya mtu ambaye katika nchi ya Tanzania tukitaja watu ambao wana tuzo ya BET, basi Rayvanny Vanny Boy anayo tuzo hii. Na sasa basi tunachokiona kwa sasa hivi hapa ni kwamba Vanny Boy na yeye pia amerekodi mpaka video kuonyesha wazi kabisa watu kwamba jamani, tuzo hii tunapaswa tumpigie kura Abigail Chams kwa namna moja au nyingine, tupige tu likes, tufanye kulike, kila mtu alike post hiyo kuonyesha kabisa kwamba kura ni mara moja na kila mtu mwenye account atalike mara moja, ila the more watakavyominika kwenda kulike, basi itaonyesha wazi kabisa kwamba jambo hili mtu fulani ndo atakayoenda kwenda kulichukua. Hichi ni kishindo cha watu wote. Harmonize pia ni moja kati ya mtu ambaye ameposti naye na kuonyesha waziwazi kwamba jamani, hili jambo Abigail Chams anastahili kuweza basi kulipata.
Mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kuanzia pale mwanzo, ameshare katika Instagram yake mpaka linki ya posti hiyo ili watu waweze kubonyeza ile linki na kwenda kulike posti hiyo. Hii inaonyesha kabisa ni kwa namna gani Harmonize kujiita Grammy Gang ilikuwa ni mpango mkakati wa kuanzia sasa, kuanzia kwenye BET mpaka twende mpaka katika level za Grammy. Kwa hiyo combination yao inaweza pia ikawa na matunda makubwa sana kama wakiwa na consistency kubwa. Ila hichi ambacho kimeendelea kwamba kufanywa interview kwa Abigail Chams na kuongea waziwazi kwamba hawana mahusiano na nini na nini, maybe inaweza ikashusha ile thamani ya mashabiki ambao walikuwa wanampa Abigail Chams na wakamfanya Abigail Chams asiongelewe sana. Angeacha tu vile vile watu waendelee kuwaza hivyo hivyo na mwisho wa siku waendelee kujipigia kibunda kama wapumbavu. Mimi naweza nikasema hivyo kwa namna moja au nyingine. Ila pia Barnaba ni moja kati ya mtu siku hii ya leo naye amejitokeza mstari wa mbele kurekodi video na kuonyesha wazi kwamba angalau basi Abigail Chams naye pia katika tuzo hii basi angalau aweze kuipata. Young Lunya ni moja kati ya mtu ambaye yupo na Abigail Chams katika management moja, ni kwa maana kwamba Sony Music Management wote kwa pamoja basi wameonyesha ishara kabisa wazi wazi kwamba angalau basi na wao wampigie kura Abigail Chams, mashabiki zao wampigie kura Abigail Chams katika kipengele hichi. Na leo ndio siku ya mwisho ambayo basi ndio siku ya kuhesabu kura hizi. Kwake mdogo wake kabisa, nikiwa na maana kwamba mdogo wake kabisa Vanessa Mdee, huyu anamuita Mimi Mars, mmoja kati ya mtu naye aliyejitokeza mstari wa mbele, msanii amejitokeza mstari wa mbele kumpigania msanii mwenzake wa kike Abigail Chams katika kipengele hichi hapa. Kwa hiyo ni muda kwake Abigail Chams kuweza kugundua nani ambaye aliungana naye, na amewashukuru katika Insta story yake wote kwa pamoja, amewaposti na kuwashukuru kuonyesha kabisa anathamini kile ambacho wanamfanyia mpaka kwa muda huu. Sasa hivi ni saa 3:34, zimeongezeka likes 1000 katika posti ya kwake Abigail Chams, nikiwa na maana kwamba ilikuwa 176,000, sasa hivi ni 177,000, na comment pia zimeongezeka 300, ilikuwa ni 37,000 hapo awali nilipokuwa nakusomea, sasa hivi ni 37,300. Sharing pia ni za kutosha bana. Hii ni ishara kwamba Abigail Chams yuko mbioni kwenda kushinda tuzo hii ya BET International Act. Na watu wengine ambao wako nominated katika kipengele hichi ni kama Shallipopi, ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko nominated katika kipengele hichi hapa, ambaye ndio ninayemuogopa sana. Hao wengine wakina Odial wana likes 4742 ambao comment zao ni ndogo sana. Bana, kuna hawa wa South Africa Dilala Sukizin ana 4910 mpaka kwa muda huu Abigail Chams anaongoza. Mavili huyu hapa hivi ana 19,900. Abigail Chams anaongoza mpaka kwa muda huu. Shallipopi bana, ndio huyu tulikuwa tunamuogopa, ila huwezi kuamini mpaka muda huu ana likes 1416. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na kinachoniumiza zaidi namuona Meja Kunta amelike post hii. Bye for now.